Karibu tena ndugu mtazamaji wa chaneli yangu kwenye kipindi chetu kinachoendelea kinachohusu mahusiano katika Kristo. Basi katika kipindi kilichopita tuweza kujadiliana juu ya ukitaka kupata mume mwema au mke mwema kutoka kwa Bwana, nini unatakiwa ufanye. Na nikazungumzia swala zima la kumpokea Yesu, kwa maana kama unataka mwanaume ambaye anamjua Mungu, ni lazima na wewe pia uwe una Mungu ndani yako. Basi pia nilizungumzia ni muhimu kama unafanya maombi, omba ukitumia neno la Mungu, na nilitoa mistari miwili ya kusimamia, japo ilikuwa mistari mingi, lakini kuna Mwanzo 2:18 ambaye inasema si vyema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na pia ile Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 11, Mungu anavyosema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi mtafunguliwa. Lakini pia Mungu alisema kama nyinyi waovu wana wenu wakiomba samaki, na amwapi nyoka, na vile vile Mungu wetu wa Baba mbinguni anatoa vipawa vyema zaidi. Nikasisitiza kwamba unapomuomba Mungu, mwambie Mungu kama sisi wa dhambi watoto wetu wakituomba tunawapa vipawa vyema, basi Mungu wetu wa mbinguni utatoa vipawa vyema zaidi. Kwa kama ni mke ama mume, vile tunavyoomba sisi wewe utatupatia zaidi ya vile tunavyoomba. Basi leo naomba tuendelee kwenye pointi nyingine ya muhimu. Kama unataka mume au mke mwema kutoka kwa Mungu, kitu gani cha kufanya? Kitu kingine ni kubadilisha mtazamo. Hakikisha siku zote unawaza au unanena positive, yani unakuwa na mawazo chanya juu ya mume au mke. Hii ninamaanisha nini? Kuna watu wengi wanaomba mume kutoka kwa Mungu au wanaomba mke kutoka kwa Mungu, lakini mawazo yao yanaamini kwamba ndoa huwa ni mbaya, ndoa huwa ni shida, na ukioa ni kama unakaribisha matatizo. Hivyo ndicho anachoamini. Kwa mfano, kuna dada mmoja niliwahi kukutana naye ananiambia, mbona mimi ninaomba lakini sipati mume au sipati mke? Nikawa namuuliza, wewe unapokaa na wenzako unaongea nini? Huwa unaongea kwamba wanaume wa sasa hivi sio waoaji, ama huwa unaongea nini? Sema ni kweli, yani mtu kikaa, unajua tena vijana, nasema yani siku hizi wanaume wa siku hizi ni wanachezea tu wanaacha. Nikamwambia hilo ni kosa ambalo unafanya. Kwa sababu kama unaomba mume au mke kutoka kwa Bwana, ni lazima uamini kile unachoomba. Huwezi ukaomba kitu kingine alafu wewe unaamini kitu kingine. Kwamba unaomba mwanaume bora ambaye atakuheshimu, atakupenda, atampenda Mungu, alafu ukiongea unaongea tofauti. Unaamini kwamba wanaume hamna anayempenda Mungu, wanaume au mwanamke hamna aliye mwaminifu. Sasa hapo utakuwa unajichanganya. Na neno la Mungu linasema sana, chunga unachokiongea au unachokiwaza, kwa sababu lile limwazalo mtu ndio linafanyaje, analoliwaza mtu huwa linamtokea. Kwa hakikisha unawaza positive juu ya mume au mke unayoomba.